Hello guys, welcome again to Hera Podcast. Mimi naitwa Nyari Chief. I hope wiki yenu ilikuwa poa. Leo niko na mgeni, acha ajitambulishe.
Okay, hello guys. My name is Karen. I'm so happy to join my friend.
Umekuwaje? Hey Karen, umetembea safari, ulianza mapema, unapelekwa pelekwa hivi. Kwanza watu wa matatu, hebu niambie safari yako ilikuwaje?
Safari yangu kwanza ilikuwa so bored. So very bored.
What happened? Nani alikuchokoza tumnini sahi kwa hapa kwa kamera?
Ni mwenye kunipea direction.
Ni nani huyo?
Direction, mtu mwenye kunipea direction, makanga, they don't know where B Center is. Yes.
Mwenye amekupea direction hana shida. Mimi nilisema kuja B Center, but I'm sorry kwa kukunini, kwa kufanya uteseke hivyo hadi guys ameniambia mimi sitawahi rudi huko tena. Huku ni mbali. Umeona kama huku ni mbali? Shida ilikuwa mimi mtu wa direction.
Ni mbali kulingana na direction yenye nimepewa.
Sasa nani ni mbaya?
Lakini Both are bad.
The baddest baddest.
Ah, the makanga. Makanga nayo ni worse.
Makanga amekwambia aje?
Mtu anakuambia anakufikisha B Center.
Yeah.
And then from there anakuambia, "I'm not heading to B Center. I'm heading to Kitale."
Yo.
That.
Na we ni mgeni na hujui B Center ni wapi?
Na mimi ni mgeni, sijui B Center. I like sijui kabisa. Sijui B Center ni wapi.
Okay, vile ulipanda gari ya kukuja B Center. Were you comfortable? Juu mimi nikiendanga place sijui, nikikaa kwa gari hata usingizi sina.
You'll never be comfortable.
Hata hiyo simu, sitakangi hata mtu anipigie simu, nakuanga tu hivi kwa dirisha. And ukiangalia then all of a sudden mtu anakuambia gari haiendi B Center, inaenda Kitale.
Ukiangalia ni wapi tu hivyo. Inaenda Kitale, you are like, "Oh my goodness, where am I going to head to?" Unashindwa, nitafute gari za kurudi tao ama. I was confused.
So ungerudi tao uniache mimi hapa na kungoja na wenzangu pia wanakungoja.
Ningefanya nini?
Na shida inakuanga nini na watu? Unajua mimi kuna siku nimepanda gari ingine nikaulizia, hii gari inafika huku? Nikaambiwa ya gari inafika. Ni pesa ngapi? Nikaambiwa pesa, nikaenda nikaketi. Number one, sikuwa najua naenda wapi. Nilipewa direction. Si nimeona watu wameshuka, watu wameshuka, watu wameshuka, na nile yenye unaogopa hadi kuuliza mwenye ako kando yako, but ule wa kando yako anaona uko zile yani uko curious, ujui unaenda wapi.
Za kuchungulia chungulia.
Nikasema siulizi, nimenyamaza. Watu walishuka kwa gari, nikabaki mimi peke yangu.
Uko peke yako unashangaa. Kwani huku ni wapi?
Driver ananiuliza, we kwani Nikamwambia niliambiwa mnafika huku.
Kwani ni mwisho?
Ati sisi hatufiki kwanza hapo mahali umesema unaenda ni mbali sana, hata sijui utafanyaje.
We are like, first thing, hao makanga wanataka tu pesa.
Eh, hao watu wanataka pesa.
Ni pesa tu. They deal with money, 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 cash. Hawashughuliki kwenye unaenda.
Hata ukipotea.
As far as uko in the route of going, ukipotea hapo hivyo watakwambia weka hapo hivyo, chukua gari ingine, enda kwenye unataka kwenda.
Chukua gari ingine ikupeleke. Pesa nayo umelipa.
Unaona uzuri pesa umeshalipa. Ama kuna wengine kama wa leo wameniacha huko, hawa hawa waliniitisha pesa, wametoka huko hivyo alafu wakaenda, wengine wakaingia. I was like,
Hatujui umwambie si wewe ndio uliniambia unanifikisha hapa.
Sasa huyo wa kuuliza si aliachwa huko.
Aki pole, aki nyinyi watu wa nini mchange.
We,
Kama uendi niambie tu we msichana hapo sifiki.
Si ndio?
Panda ile gari. Sasa we nakwambia nafika, mtu anakwambia nafika B Center.
Hey.
Amekuuliza vizuri juu magari za umo zinapitanga huko Kayole. Sasa akaambiwa yes tunaenda. Kidogo kidogo anasikia gari inaenda Kitale surely.
I had a hard time.
Karibu guest wangu sasa apotee surely. Aki I'm very sorry. Shida ni mtu. Mimi ndio nilikuwa napeana direction, by the way. It was me.
She, how poor direction.
And I was giving the direction that I was given the first time kukuja huku.
Okay, no problem.
Eh,
Hiyo sasa ishaisha hivyo. Ni sawa, mambo ya direction nini iko sawa, nishafika. Next time I don't know, I don't want any direction from someone.
sasa unajifanya unajua.
Sasa nimejifanya kabisa. Leo sasa naona ai msihame.
Tutahama. Tutahama.
Ah. Mkihama tena tutakosa direction.
Lakini but uzuri umefika vizuri, hakuna kitu mahali umeumia, umefika hapo kwa sababu uchovu ndio umechoka.
Makanga watatupoteza. Ah, sijaumia, niko salama. Eh, kuchoka tu.
Ah, peke yake.
Eh, kuchoka peke yake.
Nyinyi makanga mchange. Na wiki yako imekuwa aje?
My week was good. Yes, it was so good.
Hakuna kitu mbaya umesikia hapo mara hao watu kuachana?
Why?
Watu huachana daily.
Kwanza niliambiwa hii mwezi wa Disemba. In my last podcast niliambiwa hii month ya Disemba tafuta backup. Juu hii month ndio watu wanaachana.
We, December siku hizi watu wanaachana sana. Na siku hizi hii simu, imagine siku hizi Gen Z inakaa kama wanaachana tu hivyo. Unaachana tu kwa simu, hi, mnaanzanga hivyo.
Uh-huh.
Hi, hi.
Hi.
Uko aje? Unachat tena hiyo ya utachatiwa tena uliachatiwa asubuhi.
Mhm.
Sasa atakurudishia hiyo hi in the evening.
Yo.
Yes, in the evening.
Ya asubuhi.
Eh, si umemwambia morning.
Mhm, hiyo morning anarudisha in the evening.
Eh? Eh. Anakwambia hello, how are you?
Mhm. Mhm.
How are you doing? Oh my goodness. So ujue tu umeachwa. Umeachwa.
Hapo kwa text yenye umeingia, nilikuwa na swali. Unapata mtu anakutext, hi, na kujibu hi tu.
Eh. Mhm.
Umeshindaje? Niko poa.
Mhm.
Umekula lunch? Sijakula. Ai, mbona hiyo ni swali gani?
Mbona?
Ni obvious atakuacha hivyo.
Sina pesa ya lunch. Mm.
Mbona wewe unachukuanga aje situation yenye mtu amekutext hi hi. Uko aje? Niko poa. Umekula? Sijakula. Mbona?
Mm.
Mbona usinitumie, nikwambie leo sijakula.
Mhm.
Mbona sinitumie do?
Mbona asikutumie ya lunch?
Ako zile za
Si ni wako. Mtu akiwa wako anafaa kukutumia hiyo pesa ya lunch. Everything. Mtu akiwa wako anafaa kuwa anakuprovidea everything. Si yeye ndio umemsave darling. Si ni umemsave babe.
yeah, my everything, my soulmate.
My everything, my I don't know my what, my what. Those names, eh?
Yeah. Mhm.
Umesha muita yote. Alafu hata ukimwitisha pesa kidogo anakwambia yani.
Eh, ati sina maybe kila siku hauna.
Yani ananga.
Kuna mwingine hapa alianza hi hi, umeshindaje?
Mhm.
Niko poa.
Mhm.
Ah, umeshindaje? Niko poa. Nikamwambia niko poa but si sana. Nikamwambia si sana, niko na homa. Unajua huyo mtu alinijibu aje?
Mm.
Hey, yawa keep warm. What do you mean I keep warm?
You keep warm.
We nitumie pesa yo.
See at least you have mtumie pesa at least aende anunue dawa mara moja.
Ati keep, what do you mean keep warm?
Yes, anunue dawa.
Unanitext unaniambia hi na kujibu hi tu. Uko aje?
Mm.
Niko poa. Naumwa na cramps. Aki pole darling, I love you. Mi sikukuambia nataka words of affirmation. Mi nitumie pesa.
Si ndio? At least ujitibu.
Nijitibu. Hey!
Those what will not treat you. They will never treat you, remember that. Yeah, they will never.
Sasa umesema nikichatishwa hi, nikisema morning asubuhi, nitajibiwa evening.
Hai, ukijibiwa evening, I'm very sure that's not a good relationship, my dear. That's not a good relationship.
Inafaa nijibiwe saa ngapi? Juu mimi wangu.
Kama ni ukweli kuna kuanga na time mtu ako job, you'll understand the circumstances.
Mhm. Yeah.
But sasa kuna hii time unamwona online, eh? You see someone is online. Lakini unamwambia hi anakujibu jioni. Hey my dear, that's not good relationship, I'm telling you.
Saa zingine ako busy.
Ako busy na ako online.
Sio
Kwani siku hizi watu wanafanya online ni busy? Are you mad?
kwani unataka kujibu mara ngapi? Mimi in my relationship with my man nikimtext kama ako online.
Mhm.
Nimemtext morning asubuhi, najibiwa saa 6.
Mhm.
Na ako online na hata si ati ime grey tick, ime blue tick.
Na ako online. Mm.
And I feel loved.
Sasa and you feel you are somewhere.
I feel like I have a man.
You have somewhere. You have someone somewhere.
I'm in a serious relationship.
Ah, my dear, you are not. You are not.
Okay, inafaa nikimtext ani achukue aone.
Ah, hata si blue tick, afai ku blue tick. Kama ana blue tick anafaa kurudisha that time. Hi tu. Juu ashaona. Ako hapo kwa hiyo text yako anaona, ai huyu ameniambia hi.
Acha nipite.
Acha kwanza, acha nipite niende kwa huyu next.
We unaniambia kuna mtu next?
Huyu ameni kwani kama amekublue tick ako aje?
Ah, Karen acha sasa mbona unataka nianze kukelelesha mtu wa mtu? Mtoto wa mtu.
Ah, si ati umkeleleshe.
Mbona unaniambia hivyo shwali? Mbona ai aki hujaniambia vizuri.
Hapana. Kama ana mbona anakubluetick?
He's busy.
Why? Busy doing what? Blue ticking you? Ay, my dear, that's not a good thing.
My dear, your man akikutext, ukimtext morning.
Ai.
Okay, nimemtext, okay, hizo time naendanga classes nimtext morning 6.
Mhm.
Anijibu morning tu saa 6.
Saa 6 ya mchana usiku?
Si ya mchana.
Oh, mchana.
Yes, si soulmate.
Okay. Mm. Mchana. Ah, na by the way hakuwa ameona.
Ameona nimeona Tick. Anaonanga hiyo 6 nikimtext naonanga blue tick immediately.
Si anafaa kuwa amereply that time.
He was busy.
Busy doing what at 6? Kwani siku hizi kuna job ya 6? If kuna job ya 6, please reply that person and then you go to your work.
Okay. Okay, make me understand niende nigombane. Inafaa nijibu within how many seconds? I want to go and cause trouble. Juu because I'm not in a relationship.
No, don't cause first trouble. Don't cause trouble. Just go and confirm.
Ni confirm kama kuna mwenye ako kwa list ya kwanza mimi ni others.
You know, people maybe ako na backup. You never know ako na backup. Alafu yako ana blue tick. Ukimuuliza mbona anaku blue tick next time, I'm sure he will not blue tick you again.
So nimuulize what is wrong with you? Ama nitafute sasa kijana wa 85 years.
Hapana, huyo kijana hapana. Atakufa mapema.
So inafaa nijibu immediately.
Yeah, kama ame blue tick, tuna understanding hii ya grey tick.
Eh, grey tick ya niko online na sijaona.
At least unaona, maybe sahi unaona kama hapo kuna wifi. And then maybe sahi kuna mtu ameni text. Obviously ita grey blue tick.
Eh, ita grey tick.
Aya, kwa sababu ita grey tick kwa sababu niko kwa wifi na ni siko online kwa sababu WhatsApp huwa inaonyeshanga watu wakiwa online.
Eh, uko online, yeah. Uko
So inakwambia hapa, inakuonyeshanga last seen hapa hivi juu.
oh. Last seen. Yeah.
Last seen at hivyo. Sahi WhatsApp yangu itaniambia last seen at. Sahi I'm busy. You can see that.
But nikikutext ita grey tick.
Eh, ita grey tick. But it will not blue tick me obvious because I'm not seeing your text.
Yeah.
Eh.
My man, unanicheza. After this, I'm going to cause trouble.
Don't cause trouble first. First confirm what is not happening.
Okay. As a
Maybe he wanted to text you. Akashikwa na maybe aliona text yako alafu akacall. Akacall emergency call. Si unaona?
Oh, akasahau.
Sasa akakumbuka, oh, there was someone I wanted to call, let me first call this. And then in that way akasahau. You'll never know about that.
Calm down, Nyar Chief. I'm not going to cause trouble to that my Luo man.
Calm down. Don't cause trouble.
By the way, nasikianga hii kitu imenikumbusha.
Yes.
Do you believe ati kuna tribes zingine ziko poor in relationship na kuna zingine ni mbaya?
Yes.
Mm-hmm.
They are.
Okay, give me some examples so that I can know. Hata kama na nini, najua tu hey, my best had an experience, so hapa lazima nikae rada.
In which tribe maybe?
Tuseme which tribe ukisikia hey, mi ni wa hii kabila unasema yo, hapana, hapa haiwezekani.
Ama mtu akwambie una date Mkisii.
He, Mkisii.
You are like, oh, Mkisii. I can't do Mkisii.
You don't do Mkisii?
You know, no, not me actually. Unasikia mtu anasema, I don't do Kisiis.
Mm-hmm. So what's your take on that? Do tribe in affecting relationship ama hiyo ni mentality according to you?
For me, it's just mentality.
Eh?
For God's sake, it's just mentality. There's no bad, bad tribe for that.
So unaenda na tribe yoyote?
Tribe yoyote, but yeah. There's no problem with that. The problem is, is that man good?
Karen!
Is that man understanding?
Not
Is that man, yani ako hapo hivyo na wewe? You can go with a Jaluo man, Mjaka.
ah, Jaluo
Let me first say this. Eh? You can go with that Mjaka, but hana time yako.
Uh-huh.
Why? Okay, I am in the same tribe. Why? Hana time hiyo yako. Why go with the same person?
So what is your experience? Have you ever experienced a Luo love, being loved by a Luo?
The Luo are just mwah. They are good.
Ai!
They are good. For myself, Luo, I have just used the example.
Luos are good.
They are not bad.
Mm-hmm.
I've just exampled them.
Oh, they are good. They are good in everything.
They are good. They are good people.
Number one being in the list, treating in this one.
They are good in treating and they have money.
But for a man to be good, we start with this one.
Money.
Luo men, hao watu hivi na wanakwanga sawa.
But not all men that can provide money at a... That's not true love, my dears. Hey.
So, but in real sense ni Luo.
You see true love?
In being romantic and treating ladies well ni Wajaluo.
No, they are not just Luos. There are many men they can treat you.
Okay, but umeconfirm hapo umesema Luos with an example. But si umeconfirm?
Yes, but But no, Luos, you're not such good, but I'm telling you, there are some.
Uh-huh.
Some are good, some are not good.
Those some are 99% are good. I'm supporting you.
Really?
99%. Huyo Sam mwenye ulisema is not good. I think ni half caste.
Half past?
Kupata Mjaluo mstingy, ebu enda uangalie hiyo lineage vizuri. Utapata mama ni Mkikuyu, baba ni Mjaluo. Just go and confirm. Mbona unasema ati those some are 1% of being half caste? Uli experience yupi mbaya? Ama your bestie? Kuna bestie yako mwenye alikwambia mmoja ni mbaya?
Actually, no. But me myself, for myself, I know that there are some are bad, some are not good, some are more good.
Sasa wewe ushai date Mjaka?
No, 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 really, no. I have never.
You!
I have never.
Mbona? Aki hebu jaribu Mjaluo.
For myself, I've just
Ni vile huwapendi?
sijui, lakini no, you are good. But for me, I have never dated one of you. Yes, I have never.
Okay. Sasa uko tu hapo kwa tribe yako.
No, no, no. I have never dated my tribe.
Mimi sija sasa uko tu kwa hizo tribes zingine.
I have never.
Sasa we hakuna hauna zile za sipendi hii tribe.
Ah, mimi si hiyo. Mimi siko kwa hiyo because I believe a real man is a man who loves you.
There is nothing like tribe there.
There's nothing like tribe.
If your man is stingy, he's just stingy. Ama kama hakupei kuna mwenye anapea.
I don't believe that. But kuna hawa wanaume wasemanga hawana kitu kama hiyo. But you do understand them for a
Karen, let me tell you, let me make you understand one thing. Unaona, if you are in a relationship, okay, kuna place umesema you understand. What do you mean by understanding? Boy wangu akiniambia hana for yeah, financial, akiniambia hana for how many times?
Financially. Yes.
Nimemwomba mara ngapi akaniambia hana ndio nimuunderstand. What do you mean by understanding?
You girl, you are not supposed even to borrow that money.
That is where I was coming from. Why?
So you just depend for yourself for a moment.
Akikupenda atakutumia hata kama hujaomba.
Maybe mwanaume si lazima uombwe pesa ndio upe demu wako. Si lazima.
Just tell ladies, achana na men, men tuwaeke kando kwanza.
Ehe.
Tell ladies, mwanaume si umesema ajisimamie.
Mhm. Mhm.
Uambie mwanaume akikupenda, si lazima umuombe pesa.
Ah, mwanaume akikupenda si lazima umuombe pesa.
Na hiyo ndio, that is where I was coming from. That's why nilikuwa nakwambia ukiomba mtu wako pesa, si ati ukimwomba kila wakati anakupea akikwambia hana una jam.
Mhm. Mhm.
Kuna wale wenye waombe mi sina. Na ndio ufike hapo place umeomba akutumiangi.
Mhm.
Hata hajai tuma 5 bob by mistake.
Mhm.
Yani by default afinye tu Karen. Ndio akumbuke kureverse. That boy has never hata kukutumia 5 bob by mistake. So me I'm always telling you, kama boy wako akupei pesa, kuna mwenye anapea. Juu men will always treat the girls they love. Sasa Karen, hapo kwa kuunderstand kidogo mi utanitoa.
But you are supposed to understand financially. As we are thumbed girls, right? Ni watu wamesoma. Siku hizi hata mademu huweka wanaume. You know that.
Ah, that's true. Kwanza mimi.
You know that.
Mungu ukinibariki. Mimi Nyari Chief ukinibariki, that is what I will do.
Unaweka mwanaume mpaka anasikia amewekwa.
Nas.
Anakwambia, "Hey babe, mi leo sina lunch." Ambia, how much? How much do for me, unafaa kuwa understanding. Unafaa ku understand the situation.
Yeah.
Si kila time mtu anakuanga financially stable.
Okay. Hakuna let me tell you people, kama mtu wako akupei pesa, kuna mtu mwenye anapea. We jua you are the second option. If you are not given, just know there is a person mwenye anapewa. Hakuna kitu kama why do I understand? Sasa tumeelekea Christmas, sijakwambia mpoa wangu amenibuyia nguo.
Wow, that's good.
Ah.
Mm-hmm.
Imebaki viatu na kunishuka nywele.
Mm-hmm. Eish.
Yeah.
You never depended on yourself. For God's sake, let's start there. You have never.
Kwani ulikuwa niambie hivyo?
Ah, you know you are depending everything, eh?
Ah ah. Kwani
Kwani wewe utampea surprise lini?
Why will you surprise that man?
Kwani kare, kwani kubaiwa nguo ya Christmas ni mbaya?
Huyu anaheshimiana. Sijasema ni mbaya, hata si tunabaiwangwa, si ndio?
Sasa
Bado hata tujabaiwa, si ndio?
mbona uniambia ati lazima ni depend kwa si ndiye ameona nibuyie.
No problem with that, my dear.
Aha.
My dear, there's something that is called dependent. You're supposed to be independent in some occasions. Ama wewe utakaa na kale kanguo kamoja mpaka akubuyie next.
Hadi hiyo ya ndani nakanga na kama. Sasa okay, what do you mean? Sisi yeye ndiye ameniletea, nilimkumbusha tu tumeapproach December.
Okay.
Nilikuwa naomba kunaweza nibuyia nguo, viatu na unishuke nywele.
For December.
For December.
Starting at first deck. My dear. Hata huwezi goja kuwekea pesa at least ikue huge money unaweza carry.
My Luo man. Kwani sasa hizo vitu amenibuyia ime reduce amount.
Sasa nikuulize, no problem with that. December it have already started, right? Nasha kununulia. Hiyo si ya Christmas, hiyo nguo si ya Christmas, my dear. Ngojea ya Christmas. Ya Christmas inaanzanga 20th. Akikubuyia dress ama kanguo tu kazuri 20th. Oh, ujue umebaiwa Christmas.
Oh, na hii
I'm telling you, hiyo si Christmas. Hiyo ni introduction. Sasa unafaa kusema I have my introduction to Christmas.
oh my.
Hata umeona kwanza nini?
Nimekusikia.
Let me use the TV shows or something because they have not yet decorated. Why?
We, kuna wenye wameanza kwa supermarket wameanza kuweka discount.
No. Ah, supermarket, that is supermarket.
There is
Yes? In the all decorations. I'm very sure, yes, they have not started.
Oh, hii ya television hawajaanza bado.
You have started earlier.
But I'm unique.
You're unique.
I'm unique.
Okay, no problem.
As we are unique.
You're not I'm not nini, sipingi hiyo. Yeah, it's really good.
So kubaiwa nguo ya Christmas na my man, hiyo ni like I'm dependent. Na I'm independent na I'm depend. I'm a pest to him.
You are. Yes, you are. A pest.
We after issue unajua naweza kukwenda ni
No, you are, but you are more dependent on him. Because hiyo nguo ya Christmas amekubuyia mapema ndio usimsumbue ikifika 25. Because anajua huyu demu huyu lazima. Hakuna siku ameijibuyia ati akasema hii ni yangu ya Christmas.
Ah, anajua.
Ai.
Kumsurprise naenda kumsurprise soon.
Alafu hata wewe juu umesurpriseiwa, my dear, just buy something for him.
Surprise. Uh-huh. I'm going okay, my surprise is nitamsurprise na gari on his birthday.
Oh, that's absolutely nice.
Under my name.
That's absolutely nice.
Under my name in case of anything, gari yangu nachukua.
Ah, that's not a surprise. Sasa unataka kusema hizo vitu zote amekubuyia atakuchukulia. For example, I'm not using this for bad luck or something. For example, mwachane.
Nilijua hiyo ndo utasema.
No, for just I'm using a for example.
No, nothing like it. Hebu tumie example. Sema tukosane. Kuachana is very very ambiguous.
Aya, okay.
Hey.
Watu wengi wapendi hiyo example, lakini it's okay.
Puh.
I do understand a lot.
Hatutaachana.
Eh? Okay, for in case mkosane and then anakuambia ati return my things back. Me for my I can't.
By the way, kitu yenye mkikosana na mtu anakwambia nirudishie vitu zangu, nirudishie nguo zangu, vitu zangu zenye nikununulia. Unataka hiyo kitu aje?
Madem, msiwahi rudisha, msiwahi rudisha. Hata kama amekununulia gari Harrier, don't return that.
Don't return tu kama logbook iko kwa jina yako.
And just a reminder, kila kitu unanunuliwa, make sure iko under your name.
Amen. Make sure.
Under your name. That car under your name. That apartment under your name.
Apartment under my name.
Everything under your name. Even if it's a birthday gift, under your name. Even if a smaller thing.
Kama mimi nimebaiwa nguo ya Christmas under my name.
Obvious, you can't return a cloth. You can't.
But that is under my name. Let me tell you a real story.
Yes, that's yours.
I had my best friend, siwezi sema ni wapi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walikuwa wanapendana, mapenzi ilikuwa moto. Mapenzi moto moto hata hii yetu haifiki hapo.
Mm-hmm.
The love was thick yenye unaona it was thick hadi kuliko yogurt yenye ukimwaga hapa haitelezi haitembei. So one day these people wakaachana. Let me tell you, the boy alienda kwao akampata ameketi, akumwongelesha, akaanza na hizi mavitu bracelet za mkono, nipe hizi vitu ni zangu.
Serious?
Wanapigania like seriously.
Serious?
Number two, Usiponipea nguo nilikununulia na vitu zangu, sitoki hapa.
How? Obvious.
Na si mwanaume, boyfriend. Akaenda akachukua kiti akaketi hivi, waiting for his clothes zenye alinunulia udem.
Boyfriend.
Namba 2 anangoja dem alishukwa, bomoa hiyo nywele ama ning'oe.
Like serious?
Yeah, that's how people are irresponsible men are.
In Kenya or somewhere else?
It was in Kenya.
Here.
Number 3, hizi naye unajua mlikuja hiyo harakati ya kupigana, alishazitoa yote. What's your take on that? Wale mtu mkiachana anasema nirudishie vitu zangu zote.
That was immature relationship.
Very. But they were very in love.
Yes. There's no love there, my dear. There's no love. I think those people were age mates.
Ah, but yeah, exactly.
Age mates. At least the girl was 18 years when the boy was 18 years. That's wrong. Yes, that's wrong.
Umesema nisidate age mate wangu.
Don't date your age mate because hiyo itakuwa utoto tu. Yes. Hata sasa itakuwa not immature, premature.
But oh, it was but naonanga ukidate your age mate, unajua msichana anakuanga mature haraka.
Premature relationship.
Mind yake ina think. Utapata wewe ndio unathink hadi kuliko huu mtu.
Afadhali basi hata udate mtu wako 16 when you are 25. Because now when at least someone else will be mature than you, or you even will be mature than him, so that you will at least taught the guy.
Okay. My dear, this mature person inafaa kuwe na miaka ngapi? Ama pia mi na date mature, our relationship is immature.
Ah, no, I'm not, sijaingililia relationship ya mtu.
Ah, ah, no, I'm saying age bracket inafaa ikuwe ngapi? Kama inafaa ikuwe kama niko na 19 yako na 26.
At least hata mkiachana na 2 years.
Ah, kama niko na 19 amenishinda na 20 years, gap yetu ni 20, ako na 39.
Ati gap yenu ni 20.
Niko na 19 na yako.
So you are now dating more mature man, ama?
So age bracket inafaa space, inafaa tupeane spaces ngapi?
See, at least 4 to 5 years.
Tuseme oh, 4 to 5 anaweza.
4 to 5 years, because even if you date a 26 man when you are 20 years, at least he will be understanding.
The man will be somehow mature.
Yes, actually he will be mature enough.
Atakutolerate.
Yes, and then anajua huyu ako na utoto mwingi.
Oh, but
Achana naye huyu unajua hata anakuambia, hata anakupigia simu anasema, "Babe, mi tutaachana na wewe." Anasema, "Ah, unataka kuachana na mimi? It is okay. Go and then you will come back when umetulia."
Eh. Sasa my age mate,
Go. Sasa your age mate anasema mnaachana, hata mi nataka kuachana na wewe. Ati mnataka kuachana, unamwambia mi nataka kuachana na wewe. Anasema eh, hata mi nilikuwa nimetaka kuachana na wewe. Na wewe, let's go, let's part ways. Alafu anakaa kidogo, anakumbuka, hey, na vile nilikuwa nimembuyia vitu mingi.
acha niende.
Let me go. Let me go and sack my everything. Anaanza kukuambia bomoa nywele sahi. Anza kutoa hizi. Yeah, imagine, imagine even this.
Surely. Na mbona mimi sijabaiwa?
I don't know where you are, but it is okay. Maybe we bought for ourselves. You'll never know actually how.
We!
I'm telling you, you'll never know, but I am not sharing with you. Guys, I'm not going to share with you this. This is private. This is private. Even if I bought for myself or someone else, this is private.
Na hii na private, but nitawaambia, see, you know me guys. Naenda kusaka information nawaletea. And then kuna hii kitu yenyewe unapata your boyfriend.
Okay.
Okay, is it good for your boyfriend kukuwa na namba ya mamako? Boyfriend.
Ai. How?
Si anasalimia mama yako.
As in, amsalimie bona. Ametoa mahari.
Hello, Karen anaendeleaje? Saa zingine nataka kuwa na namba mamako ajue vile unamsumbuanga, vile ukienda ushago ajue vitu unapenda, vitu hupendi.
Ah, hiyo ni anaweza kuwa nayo if ametoa mahari.
Karen!
Yes. Kwani mamangu anamhusu aje na relationship yangu na yeye? No, no way. No way.
Hautaki zile relationship boyfriend akikosana na wewe mzazi wake,
Ate boyfriend mpaka anajua mimi hizo vitu hapana, not me.
si huwezi peana namba.
Ati my mom's number afanyie nini?
Hello Mama Karen.
Siku yenye ataenda kujuana na my mom ndio ataenda kufanya nini? Ataenda kupewa hiyo namba. Akuwe sasa na namba ya mother in law. Sahi I don't know what boyfriend anajua mother in law. Now in the process maybe mnaweza achana. Sasa what will it be called? Ulikuwa na mzee ama ulikuwa na mume?
Surely. Hey, oh, by the way.
Are you married? Are you married? You know, sasa huyo boy anafaa kuwa na Namba ya mother in law wake wakati wa real marriage.
Marriage.
Not come we stay marriage, no. You know now that is come we stay.
So your boy afai kukuwa na namba ya mamako yenye anampigia, "Hello Karen, akwaje? Karen ameamkaje?"
Hata even I'm wondering, hakuna boy anaweza itisha namba ya mamako. Na ni juzi tu mmejuania huku hii Nairobi.
Ati Nairobi.
Feel ashamed. And sasa hiyo you are a student and your mom is being called and anakuambia, "Hello, I'm someone and someone I don't know from where."
Mimi ndio mini wa msichana. Leo Karen leo hello. Leo Karen amechelewa nje. Inaweza kuwa amekupigia amekwambia ako wapi.
In which hell?
We mtu wako.
There's nowhere.
Sasa umesema boyfriend akuwe na namba ya in-law.
Eh, atoe mahari and then apewe namba. Eh, ama waende wajuane na mzazi. Mamangu akuwa anajua this is married people. Imagine boyfriend calling your mom.
Oh.
Ai, how is that's awkward.
Kwani ni mbaya? Nilikuwa nataka kukusalimia.
Ah, that's awkward. Ati nilikuwa nataka kusema kwanza mzazi anakuuliza, "Wewe ni nani?" Hata umesema hata huyo msichana wangu anakuanga shule. Ulimpata wapi? Eh?
Madhe, nilikuwa nakusalimia.
Ate madha nilikuwa nakusalimia, wewe ni nani?
Mi ndio mume mtarajiwa.
Anaanza kukuuliza wewe ni nani? Ate mume mtarajiwa. Anakuambia mwana mtoto wangu ana mume kama.
Alafu hizi vitu ndio zinaletanga aibu. Mkiachana mamako anajua wewe ndio mbaya. Juu huyu mtu mbaya ataleta close relationship yeye na in-law. Yenye hata ufanye kitu mbaya aje. Hata afanye kitu mbaya, wewe ndio unakuanga mbaya. Hata afanye nini, dakika kidogo, Karen vile akitokanga class anachelewanga. Yeye ajui classes zinaisha saa 1.
Si ndio?
Atakazana tu mimi naye. Sasa we mpoa wako hawezi kuwa na namba ya in-law.
Ai, that's lies. How?
For protection purposes.
What protection?
Kuna mwingine hapa boy wake, okay, boy wake alikuanga, boy wake alienda kapea wazazi wake namba ya msichana.
What protection? Ai, hiyo sijui.
Unaelewa hiyo kitu? Sasa vile walikosana, yani hata kitu kidogo kifanyika, ye apigi wazazi. Hello, sasa wazazi wako wanakupigia Karen. "Hello Karen, mbona umefanyia nani hivi akishwali? Akirudini mtengeneze maneno." Sijui unateki hiyo kitu aje?
Mbona yeye asiseme? Mbona yeye asiseme?
Hiyo, and I think huyo alikuwa last born. Nakwambia kudate ma last.
Oh, that's something else I watched somewhere.
Can you
I think it was TikTok.
Mm-hmm.
Hey, dating last last bornies. Yes.
Kwanza man.
Ati man is last born, dem ni last born. Anasema sikuli, ati yeye anasema sikuli.
Let me tell you, dem ako ona ukidate dem last born na we ni kijana, you are safe.
Hey.
My dear, date kijana last born.
Wote wako watoto tu.
Umesign contract ya Third World War. Ujui unabembele, sasa ujui unambembeleza, ujui nani atakubembeleza. My dear, mimi naye last born siwezi. Sasa the way I'm petty mimi na last borns.
Usiwahi sema kama mko last born, behave good.
Eh, no.
Behave good for more.
Imagine this situation. Umekuja, umenuna. Mmegombana kwa nyumba. Umenuna. Amenuna. Yaani si ati umenuna ile unatakanga tu mtu akuje tu akunini akubembelezange kidogo.
Akubembeleze kidogo. Akusoothe.
Mtu akukusoothe amenuna hata wewe uko at least.
Sasa hiyo nyumba sitakuwa ngumu.
Me and last born, no, aki God, just clean my hands there. Me and last born, we are not going.
But you already have someone.
Huh?
Eh.
Who told you he's a last born?
Na kwani you are abandoning tena your person?
No, he's not a last born.
Yes, then you should have to thank God with that. Not about at giving me another one.
Ah! But oh, that oh,
You know you are now giving another one. Ate God bless me with another one. Eh. Ah, ah.
asinisikie.
Asikusikie, please funga masikio hapo. Hakuwa anasema kwa ubaya, alikuwa anaomba tu Mungu akuongezee.
Oh, by the way, you have said I have another one. Inafaa mdate for how long ndo mget marriage? Do I have my friend when wali date for like 8 years wakaachana. Dating, just dating. You, how long can you date with a man ndio muingie into marriage?
You know you can date in specific times. Maybe you can date for 2 years and mshapendana.
Mm-hmm.
Eh.
2 years dating.
2 years.
Are you serious?
I'm very serious.
No, that is wastage of time.
Not even 2 years. Not even 2 years. 6 months.
Yeah, now you are talking. You are talking 6 to 9 months is enough.
Yes, there are some even meeting for 2 weeks, 3 weeks, washajuana.
Ayo,
The fourth month, washa
Nishabebana na manguo. Naenda.
Ah, mimi na mimi siwezi enda kwako hiyo nibebane na nguo for 4 months.
Week 7 niko na katoi.
That's a lies. Maybe nikutembelee tu.
I'm proving I'm fertile.
You're improving. Ai, tena kupata mtoto at when you have already get married for that year. Yeah, at least kaa 2 years. Ai, 2 years.
Do you know the society, my dear?
Hata even if it's the society.
Huyu msichana wako wewe, mimi naye.
See, 2 years is good. Even if it is, eh, si ndio?
After 2 years kama ameshakula maisha. So to date for how long? Umesema how long?
At least to know this man. Is this man real?
For 9 months.
Not for 9 months.
Uh-huh.
Si umejuana for that, mshaoana.
Or hii tusha 9 months and then tuka move in.
Eh. Sasa mko hiyo process ya kumove in and then mko na yeye hapo.
Mm-hmm.
Relax. Achana mzigo. Mzigo ni ya nini saa hii mapema hivi? Unamwambia achana mzigo kwanza. Tukae kwanza, tuenjoy kwanza.
But now you are talking.
Mtoto akiingia hapo hamta enjoy tena.
Yes, ndio maana I think wanaturuka ka tuko na mimba hata ka tushaoana.
Yes. Siku hata mjakaa mjaelewana, yani he have not understood you, you have not understood him, and then you are in that process, uko capital D, sijui small d, and then huyo mtu anakumbuka I was not ready.
Jua nishamzaa.
Yes.
Tupeleke mtoto children's home.
Ah, that's not good again. Children's home ya kupeleka nini? See, that's why nawaambia you be dependent women at the children's home. So you depend for yourself. Ah, huyu sijui nafaa kumfunza akuwe dependent for how long, but I'm really, really serious with this. You are supposed to be independent and least 2%, 2%, not 98 mwachie.
Okay. But I mean, do you know me well? I'm dependent. I'm a dependent woman.
Really, really, the way I've heard you are not. You are really not a dependent woman. And the first thing, someone is at Kiriri Women's University of Science and Technology, and she wants to be empowered. And yet, she'll never depend on herself.
Yo, I'm dependent. How can I prove it?
No, I can prove you wrong.
How do you? Yo, I'm dependent.
You're waiting for Christmas gift because you can't gift him.
Nasi nimesema hapa nitamgift.
No, no problem with that.
Gari under my logbook iko kwa jina yangu. Is that not a gift? Is that uh,
Kwa jina yako bona? Kwa jina yako bona?
in case of anything?
Not in case of anything. Gift ni gift. Ukipea mtu gift, don't return back.
Eh, aki utanina leo umeona uniingililie. Yani hata you can't take side because I'm your friend umeniruka.
Don't return back. No, it's not about kukuruka, it's about guiding you so that you will be independent. Not independent, but be dependent.
Okay, I'm dependent.
Sometimes even you unajibuyia nguo ya high quality.
Ya nilijibuyia. Babangu alinibuyia. Hiyo si nimejibuyia?
It's okay, it's okay.
Mm.
Aya, sasa unajibuyia nguo tu. Don't depend on this men.
Au unajitreat?
Unajitreat tu vipoa. Na yeye akiona huyu mtu amejitreat poa, mbona asikutreat?
Najipeleka out. Oh.
Mbona? Obvious anakutreat.
Juu nikijiachilia pia ataona asizi treat mtu mwenye amejiachilia.
Alafu wasichana msipende kujiachilia. If you don't have a man who is more independent for you, ama ako anakushikilia vipoa, usimuabandon, usimuabandon, don't usimsikize, usijiabandon.
Abandon.
Do this. Jiweke smart. Jiweke smart mpaka asikie wivu, aulize kwani uko na mtu mwingine?
Oh. Kwani kuna mwingine?
Hakuna backup, mwambie hauna backup.
Juu akupei pesa anaona nywele inang'ara.
Eh, eh.
Akupei pesa ya nguo anaona uko smart.
Kuna wengine watu wanakuuliza kwani
Pesa ya mafuta hadi kuna wengine hawajui but unaona uking'aa.
unang'ara mpaka anasikia wivu. Na akisikia wivu anatoa kutoa. That is the secret. The secret ni ung'are, ukae poa, and then anakuuliza kwani nani huyo anakulipia? Unamwambia I do all myself.
That is not fair to be single. Heri mkuwe single.
And then no. And then anaona this person is anajidepend sana. Acha niingie hapo.
Mm.
Sasa unaona mtu amesema let me confirm this 5K itamtosha because nimemwona hata yeye ako high class sana.
Oh.
Ako high class kwa sababu wewe hujajiweka low class.
Nguo unavaa, how much? High quality. Everything high, the shoe you are wearing. Anaona tu hii ni pesa. Kutoka kwa miguu hadi chini anakuona we ni pesa. Anasema, eh, huyu hata nikimtumia 5K sioni akitosheka naye. Let me add 10K.
Oh.
10K will be enough.
Sisi wadera tumetolewa kando, my dear.
Hakuna ukivaa dera anakuloa. Anakuloa na kutumia 200, my dear. 200 si kitu, my dear.
Sasa wasichana mujitreat kwanza. Hadi mpoa wako aone wivu, ajue uko na backup, kumbe ni wewe ndio backup.
Mjitreat ndio waone at least you are valuable. Eh, si ndio?
Wewe ndio unajitreat.
Ah, sasa unajua wanakuanga na wivu. You never know.
Yeah, nasikianga mimi na jealous.
They are so jealous. They're asking you, eh, kwani do you have a backup? Ambia no, I do depend on myself. I'm a dependent woman. Nakwambia, oh, that's good. Mpaka anakuchunguza anaona, hey, really? Hey, am I an option? Nasema, okay. Wewe wacha, hebu wacha nimtumie pia mimi nione kama range yangu iko sawa. Naona mtu amekutumia 10K. Amekutumia pesa inakaa valuable. Si ati mtu anakutumia thao na anaona kama amekutumia everything. Ati mpaka anakuuliza hiyo ndio wiki ngapi? My foot.
Oh!
Wiki ama minutes.
Oh!
Minutes is over.
Umesema amenitumia ngapi thao?
Eh, thao.
Hiyo ni ya wiki ngapi?
Ati hiyo ni ya wiki ngapi? Anamwambia ati wiki ama minutes. Eh. Kama mtu anakutumia, nimekutumia hiyo wiki, nimekutumia hiyo thao, kaa nayo hiyo wiki moja.
Hiyo ya kutuma, my dear. Unapata boy anataka ukienda kwake utumie fare yako. If you're going to visit your man, should you use your fare?
Yes, you can use your fare.
How?
First thing, girls, be dependent. I emphasize on that. Be dependent.
Like I, Nyari Chief, be dependent like me.
Yes, be dependent in circumstances. Lakini ya kutoka umwambie mimi na mimi sitoki huko kama hujanipea fare.
Oh, yani ya kutoka kutumie, but ujimanri na ile yako yenye in case something happen unaweza toa.
And then madem, kuna hii tena. Tunaenda kwa boy. Unaenda kwa boy ukijuanga hata hauna ndururu. Eh?
Eh?
Unaenda kwa boy ukijuanga tu vizuri. Mimi niko na hii 200 na hii 200 ni hiyo fare amenitumia.
We?
Ndio hiyo wewe umechukua miguu yako mbili. Si unaona? Miguu yako ngapi? Mbili.
Na 200 yenye nimetumia yenye naenda kutumia nibaki na 0.00 balance.
That is. Umeenda tu vizuri na hiyo 200 yako, umeshuka, umespend yote. Imeisha. Alikuwa amekuhesabia tu vizuri, itaisha. Hata hakuna hiyo ya bundles juu au utembei na wifi. You know? Unaenda tu vizuri, my dear friends, madem, mkuwe mkienda na tu pesa. Ficha tu. Siku hizi kuna hii M-Shwari. Unaweka tu hapo, hata yeye akiangalia kweli anakuona uko na 00, but in your M-Shwari you are carrying 5K with you.
Uko na pesa. Yeah.
5K with you.
In case akurushe nje, kuna place unaanzia.
Yeah. And for in case maybe uko na hiyo 5K, alafu in that circumstance mmefanya nini? Mshakosana. Umeenda lakini ndio umekosana. Umekosana na nakwambia hata hiyo fare sikutumii.
Eh, by the nasikianga hivyo.
Unamwambiaga acha. Acha niko na mwambie hata si lazima, hata nimeondoka.
Eh, si lazima unitumie.
Anashangaa, si alikuwa nimeona ako na 00.
Na si uliona 0.00
No, anaenda ku withdraw cash without transaction.
transaction.
Ndio hiyo ashato kwanza hata anatoa thao aende akikulanga nini? Chipo. Chipo kuku.
Hiyo kutompea umemsaidia.
Si ndio? Eh.
So nikienda kwa nini nisiende tu na hiyo 200 amenitumia?
Please don't go with your own 200.
Hiyo 200 yenye Kepngetich amenitumia exact.
Hata hiyo.
Fare ni how much? 200 hiyo ndio amekutumia.
Usiende na hiyo peke yake. Save something for yourself.
Na Fuliza pia inaweza saidia.
Eh, Fuliza inasaidianga sana, Fuliza.
Pia inaweza tumia Fuliza.
Kama tena uko na Fuliza mingi juu sasa utasema uko na 100 na bado utarudi naye. Hapana.
Sasa pia Fuliza siko dependent.
At least utafute kakitu hapo hivyo backup, alafu hiyo Fuliza iongeze ufike kwenye ulikuwa unaenda.
Nimekusikia sasa, but hiyo Fuliza imeniweka niko dependent at some level.
Si ndio? At least you are dependent. Dependent women, yo. Yes, dependent women.
Karen amekazana kwa dependent women. Karen, can I ask you?
Dependent. Yes.
So we uwezi unaweza omba mtu wako pesa?
I don't do borrow money a lot. I don't borrow money a lot.
Kama tu kuna emergency.
Maybe for emergency issue. Wewe, nakuomba vizuri sana.
Na si hizi cheap cheap, nataka chipo, nataka yogurt.
Ati chipo yogurt, what is that? Those small, small money.
Nitumie lunch.
Small, small money. I don't do small, small money, my dear. I better not borrow you money.
Ah, mi naye lazima ya lunch.
I better not borrow you money if you are going to give me 100, 100 bob. I don't want.
Na akikwambia
You better stay with that money. Uongeze, ukiongeza, ifike thao mbili unitumie. Ifike thao moja unitumie.
na hii yenye amekuambia ukitoka class unipigie nikutumie lunch.
Oh, that is okay.
Oh, that is okay.
And lunch, it is supposed to be 500 for lunch.
Oh. Five.
500 for lunch.
No.
Yes, 500 for lunch. As you are real dependent, 500 for lunch, it's okay. But sasa huyo mtu akukutumia mia mia anaonanga amespend pesa mingi sana kwako.
Ah, mi wanga kikula.
And hakuna pesa hata amespend kwako mingi. Hiyo mia mia. Amekutumia leo mia for a week, amekutumia ngapi? Thao? Si afadhali akutumia ikiwa imeshikana. Akwambie hiyo ni ya wiki. Eh.
Oh, by the way inaweza kuwa valid.
Eh, akwambie tu hiyo thao ni ya wiki hiyo moja. Kuliko ndo hata ukiwa na hiyo thao unaweza sema, let me not take lunch because I will have my money. Maybe
Hii by the nishaifanya hiyo kitu.
I'll use the thao to buy a dress. Kuna.